Ndio boss. Nimeshaingia hapa ndani, lakini hapa ndani panaonekana hamna mtu. Nigonge mlango unaofuata? Sawa boss.
Habari yako ndugu.
Salama tu.
Dunia inatupeleka mbio kila kukicha, afadhali ya jana. Mpaka nimekosa muda wa kuja kuuliza. Na vipi kuhusu Sengo, amepatikana?
Bado. Yaani hatujapata taarifa zake za kueleweka kwamba yuko wapi.
Duf, poleni sana. Ila ulijaribu kuzunguka zunguka hospitalini na vituo vya polisi?
Nimezunguka kote huko lakini bila mafanikio. Namtafuta Mzidole. Maana namtafuta kwenye simu simpati.
Mzidole muda si mrefu nimeachana naye maskani.
Sawa. Basi ngoja mimi nimwahi.
Basi sawa familia, acha mimi niende nikahangaikie maungio. Na si unajua msemo unavyotuambia asiyefanya kazi na asile.
Haya bwana familia, haina shida.
Basi sawa, haina shida, pamoja.
Sawa.
Jana nilikuja kwako nikamkuta demu wako na akadai kwamba umeenda mihangaikoni.
Demu wangu?
Yeye ndio.
Unajua unachekesha sana. Yaani ndugu yangu wewe kuanzia mimi umenijua. Toka kipindi kile ambacho mke wangu mimi amefariki, hakuna mwanamke mwingine yoyote aliyewahi kuingia pale kwangu. Sasa nakushangaa unavyoniambia kuwa umemwona mwanamke pale ndani. Kivipi?
Nimekutana naye kweli ndugu yangu, na sio utani.
Ni ngumu mimi kuamini hicho kitu. Sio rahisi mzee.
Sawa, tuachane na hilo. Kilichonileta hapa ni kuhusu Sengo.
Amefanya nini? Na nakumbuka kuwa uliniambia kuwa ameshafariki.
Yaani unajua haya mambo yananichanganya sana yani. Mpaka nahisi kupagawa.
Bado unanifunga funga ujue. Hebu niweke wazi, funguka. Yaani yanakuchanganya kwa lipi?
Imani yangu mimi Sengo yuko hai. Ndio maana nimekuja hapa kwako. Nilimuota na akaniambia kwamba yuko hai na wala hajafa. Ila tu alichoniambia kwamba huko aliko anateseka sana. Sasa baada ya hiyo ndoto tukaenda kwa mtaalamu yule ambaye alisema kwamba Sengo amefariki. Hauwezi kuamini ndugu yangu. Yaani mganga alibadilika na kuwa kiumbe cha ajabu na tulikimbia.
Basi kama ni hivyo, hiyo vita ni kubwa sana, sio rahisi kihivyo.
Yaani ndugu yangu ni hatari. Yaani tena ni hatari. Mimi ninachokuomba ndugu yangu, naomba unipeleke kwa yule mtaalamu wako.
Sawa? Hilo hakuna shida. Kwa sababu washarudi, ni wewe tu na muda wako.
Sawa?
Najitahidi sana kukuletea Chitoe kwa wakati, lakini unanifelisha.
Na mambo yanazidi kuwa magumu.
Chitoe uliyoileta bado haina nguvu. Nilichanganya damu yake na ya Sengo, ila ya Sengo bado ya moto.
Kwa hiyo nini hasa kifanyike?
Tupate damu itakayoendana na damu ya Sengo ili tuweze kumtoa kafara kiurahisi na kila kitu kitaenda sawa.
Nitaitoa wapi hiyo damu?
Nitakuelekeza cha kufanya.
Agano.
Agano.
Shemeji vipi?
Safi, za kwako?
Salama tu. Nilikuwa nakuja kwenu huko na imekuwa kama bahati mimi kukutana na wewe hapa.
Oh, sawa, niambie.
Kuna mtu nimempata ananiweka kwa mtaalamu mwingine ili kwenda kumpambania Sengo kujua kama bado yuko hai au vipi, na tujue tunampataje.
Ni jambo zuri, ila mi kwa sasa nimeamua kujiweka pembeni, maana sioni umuhimu wa kupambania damu isiyonihusu.
Unasemaje Shem?
Yaani naomba msinishirikishe kwa lolote lile, endeleeni kupambania wenyewe maiti yenu.
Hivi Shem, labda kuna tatizo lolote lile?
Hakuna tatizo lolote, ila nimechoka, naona tu napoteza muda. Mambo yangu ya msingi hayaendi kisa Sengo. Kama anakufa acha afe tu.
Habari yako?
Salama.
Kwanza samahani kwa kuweza kuutumia muda wako kunisikiliza kuzungumza na mimi.
Sawa, usijali na kusikiliza.
Bila shaka itakuwa sio mara ya kwanza mimi na wewe kukutana, ila mimi ndio nimekuwa nikikuzingatia zaidi kuliko wewe. Naitwa Kakoso. Kama hautojali, nilikuwa naomba nipate namba yako ya simu. Najua leo utakuwa na mizunguko yako, ili nisipoteze muda, ili tukipata nafasi tuweze kukaa na kuzungumza zaidi.
Sawa. Naitwa Mwasi.
Asante.
Nimeshampata huyo mtu. Yaani hapa na namsikilizia yeye tu ili tuende kwa huyo mtaalamu.
Oh. Mungu ajalie huko mnapokwenda na mkafanikiwe, ili tujue tunaanzia wapi.
Usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Ila kuna jambo limeniumiza sana.
Jambo gani hilo?
Mchumba wa Sengo nilikwambia amenishangaza sana dada.
Kafanyaje tena?
Amesema kuanzia sasa tusimshirikishe chochote kile kuhusu Sengo.
Wala usiumie sana mdogo wangu. Wanawake si kubadilika ni dakika sifuri tu, na wala huwa hatuangalii nyuma. Hiyo ni kawaida yetu, na ndio maana tunaweza tukanunuliwa gari la thamani sana, lakini tukatembea na mwanaume ambaye anatununulia lita moja ya mafuta tu, hapo hapo tukasahau kila kitu na utu wetu tunauvua hapo. Hao ndio wanawake, au sisi ndio wanawake. Kwa hiyo mdogo wangu, usisikitike sana kuhusu sisi wanawake. Tunachotakiwa kufanya sisi ambao tumechangia damu, tuendelee kumpambania ndugu yetu. Sisi ndo tunajua uchungu wa Sengo na sio mwanamke mpita njia.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, Mungu akikujalia kwenda salama. Majibu yoyote utakayoyapata naomba unijulishe mapema sana, ili tujue wapi tunaanzia.
Sawa.
Nishakamilisha. Nini natakiwa kufanya?
Sasa kupitia dada yake ni rahisi sasa kuchukua chitoe ya Sengo. Tunatakiwa tupate damu ya hedhi ya dada yake.
Linawezekana hilo?
Ni rahisi kama utaamua kuwa tayari.
Agano.
Agano.